Karibu Tuzo Online.
Khalid Chukuchuku, KMC moto kama upoi kwa mara nyingine tena, wakiwa katika uwanja wa nyumbani mnaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Furaha ipoje baada ya ushindi wa leo? Maana inabadilisha kabisa nafasi kule za kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa.
Kwanza alhamdulillah, cha kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa si jambo dogo, kwa sababu tunafahamu Mtibwa ametoka kubadilisha kocha. Najua ndio michezo ambao wachezaji wanajitoa zaidi kwa ajili ya kumuonyesha kocha ambacho wanacho ili wapate nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini sisi kwa ubora ambao tuko nao kwenye technical bench, lakini pia commitment ya wachezaji kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi imekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba tumeweza kupata matokeo. Na kitu ambacho tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Msimamo sisi tumesema msimu huu tumekuja kivingine. Last season tulicheza playoff, msimu huu tutamani kucheza playoff. Lakini pia inawezekana ndio tukawa surprise package kwenye ligi kuu. Msishangae pap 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 mechi ya 30 tunakata tiketi ya kwenda mashindano ya CAF. Kwa hiyo kila kitu tumejiandaa nacho na timu itaendelea kuwa na mwendelezo huu inshallah. Mchezo unaokuja dhidi ya Dodoma Jiji pia tutakuwa nyumbani. Tunaweza tukapata pointi nyingine zaidi. Kwa hiyo ni cha kumshukuru Mungu tumepata matokeo, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao.
Ushindi wa nyumbani unauona ukiendelea mkiwa katika uwanja huu?
Na hiyo ndio mipango yetu, kuhakikisha tunashinda kila mchezo ambao tunacheza katika dimba la nyumbani. Kwa bahati mbaya mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison mvua ilinyesha, mchezo haukuwa mzuri, lakini huenda na ule mchezo tungeweza kupata alama tatu. Lakini hali ya hewa haikuwa nzuri kwetu, lakini mwisho wa siku leo tumeweza kupata alama tatu na tumefikisha pointi 15, pointi 2 zaidi ya Azam FC, lakini pointi 3 pungufu kwa Yanga na Simba. Tuko kwenye good position, alhamdulillah.
Kabla ya mchezo huu, mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ulisema kuna watu waanze kuwapisha hivi kwenye nafasi za juu pale, lakini haikuwa hivyo. Leo kuna watu wamewapisha, mmeenda mpaka nafasi ya tatu. Ligi ikisimama hapa hao mnakwea pipa.
Unaombea corona ije tena. Corona isije. Tumuombe Mungu atuepushe na hili janga. Lakini sisi tunaamini tutakuwa na consistency ya kuweza kupata matokeo kwenye kila mchezo. Mwisho wa msimu pointi 45, pointi 50, utajiangalia uko wapi. Kama nafasi inaruhusu basi tuko tayari hata kwa mashindano ya kimataifa.
Kuna watu walikuwa wanawabeza baada ya zile tano, lakini tokea hapo KMC imekuwa tofauti kabisa.
Nadhani ile ndio ilikuwa turning point ya KMC. Tulijifunza kupitia ule mchezo, tumeona wapi kuna changamoto, tumeenda kupunguza yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Leo hii tunaizungumzia KMC ambayo tayari kwenye michezo 6 mfululizo hatujapoteza. Tumeshinda michezo mitatu, tumedraw michezo miwili, lakini tumeshinda leo mchezo mwingine wa 4. Kwa katika michezo 6 tuliocheza hatujapoteza hata mchezo mmoja.
Kuna watu ambao wapo juu, unatumia salamu zozote waliopo juu yenu, maana Azam tayari mmemshusha.
We are coming.
Na kingine cha tofauti, KMC mmekuwa na utaratibu ambao wachezaji baada ya mechi wanaenda kuongea na mashabiki kwa kutumia kispika. Huu utaratibu nyinyi mnauzungumziaje?
Kwanza ni utaratibu ambao ulinijia siku moja tunatoka Geita. Tumetoka Geita. Tukiwa njiani mimi nilikuwa kwenye basi, huwa na baki sana kwenye mitandao ya kijamii kuona wenzetu Ulaya wanafanya nini. Kwa hiyo niliona moja ya klabu imekuwa utamaduni wao kuwashukuru mashabiki, na mimi nikatafuta namna nzuri ya kuwashukuru, nikaona namna hii ni nzuri. Kwa hiyo tuka introduce, so far so good, umekuwa na mwitikio mzuri. Watu wamependa idea na tunataka tuendelee na hiki kitu.
Taendelea kila mechi, hata mkifungwa mkishinda.
Yes, sisi hiyo ni kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki no matter what, as long as tuko katika uwanja wa nyumbani, mashabiki wetu wapo, basi tutawaambia asante.
Neno la mwisho kwa mashabiki, chochote ambacho ungetamani kuongea ambacho sijakuuliza.
Mashabiki waje, yani wakiona KMC wanacheza mjini hapa, wao hata wasiogope. Hapa pointi 3 lazima. Wao waje, yani matokeo watakuta hapa hapa, ila waje.
Mkiwa mnacheza mjini,
Tukija sasa kwenda kusafiri kwenda mkoani ni ngumu, unajua mazingira.
kuna watu hamjacheza nao hapa nje ya wale waliowapiga tano,
Tutakutana nao. Muda si utafika.
mashabiki waje,
Sisi tumejipata. Sisi tumejipata.
mmejipata.
Timu yoyote tuko tayari kucheza nao.
Nikushukuru.
Asante sana.